Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, yeye ambaye ametupa neema, ametupa kibali asubuhi ya leo tunapoianza siku ya Jumatatu, wiki hii ya Bwana, na kutafakari maandiko yake matakatifu kupitia sala hizi za asubuhi kanisani kwetu St. Albans. Mungu akutie nguvu wewe ambaye unazidi kufuatilia, usikate tamaa, jipe moyo siku zote za maisha yako. Mnenaji wa leo siku hii ya Jumatatu ni mimi Katekista Shadrack Mathias kutoka St. Albans Kanisa Kuu. Nipo kwa ajili ya kutafakarisha neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu, lakini kwa ajili ya maombi pia, hasa ndiyo silaha yetu ya kila siku. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako mkuu uliotukuka maishani mwetu. Asante hata kwa kutupa kibali kuweza kufika mahali hapa hekaluni mwako kwa ajili ya tafakari ya neno hili, lakini asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anafuatilia vipindi hivi akiwa online. Mungu, endelea kumgusa kila mmoja, na hata tunapoingia katika tafakari hii ya neno lako takatifu, tunaomba Bwana ukaguse mioyo yetu, ukaguse akili zetu, ukaguse fahamu zetu kwa viwango vya tofauti. Neno lako likalete uzima na faraja ndani ya maisha yetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Wapendwa katika Bwana, tafakari ya neno letu ya leo linatoka katika Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu sura ya 10 aya ya 47 hadi 50. Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu sura ile ya 10 aya ya 47 hadi 50. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Kichwa cha somo kinasema, Yesu afanyaye miujiza katikati ya maadui zako. Yesu akufanyiaye miujiza katikati ya maadui zako. Habari hii tuliyoisoma inatueleza kabisa hakika ya mtu mmoja ambaye yeye alikuwa ni kipofu na ameteseka kwa miaka mingi sana, na maisha yake yote amekuwa akikaa njiani kwa ajili ya kuomba misaada ili asaidiwe, na hali hiyo imekuwa ikimtesa kwa miaka mingi sana. Lakini katika kukaa kwake hali ya upofu, masikio yake alisikia habari za mtu mmoja anaitwa Yesu, namna ambavyo alikuwa akiponya viwete, vipofu, na kusikia kule kwamba hata kuna vipofu kama yeye waliponywa na Yesu. Yeye alijenga imani ndani ya moyo wake kwamba kupitia habari ninazozisikia za mtu huyu, naamini na nitazidi kuamini ya kwamba ipo siku moja na mimi huyu Yesu atanitembelea na nitapata kuona. Sasa wakati huo Yesu akiwa anaenda zake na kupita mahali fulani panapoitwa Yeriko, huyo mtu akiwa ameketi kama kawaida yake kuomba, alisikia watu wakishangilia na kusema Yesu na kuliita jina la Yesu. Moyoni mwake akasema, huyu Yesu anayeitwa ndiye Yesu niliyesikia habari zake. Kwa hiyo moja kwa moja akapaza sauti na kusema ya kwamba Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini katika kupaza sauti kule, maandiko yanatuambia wako watu ambao walimkemea katika ule msafara na kumwambia anyamaze kimya. Hatujui walimkejeli wakimwambia yeye ni kipofu hapaswi kumuomba Yesu. Hatujui walimkejeli kwa namna gani. Lakini kumbuka, kipofu huyu haijui rangi ya Yesu, hajui ni mrefu ama ni mfupi, lakini hata kule kukemewa bado hakunyamaza kimya, alizidi kupaza sauti na kusema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na Yesu baada ya kusikia maneno hayo kwa muda mrefu na kwa mara nyingi ambayo kipofu yule ameyatamka, basi aliwaamrisha wale wale ambao walimnyamazisha kwamba nendeni mkamuite. Wale wale ambao walimnyamazisha na kumwambia nendeni mkamuite.
Na walipoenda kumuita, walienda na kumwambia, inuka, jipe moyo, anakuita. Nimeyapenda haya maneno ambayo Yesu anayatumia baada ya kuwaambia wale waliomnyamazisha kwamba sasa kwa sababu umemnyamazisha, nendeni mkamuite nyie. Na wanapoenda kumuita wanamwambia jipe moyo. Ninajiuliza swali moja, kwa nini tangu mwanzo alipokuwa anapiga kelele kuomba msaada kwa Yesu na wao walikuwa wamesikia, kwa nini hawajamwambia ajipe moyo? Lakini baada sasa Yesu kutoa maagizo, ndipo wanamwambia jipe moyo. Tangu mwanzo alikuwa wapi? Hawakujua maumivu ambayo alikuwa anakutana nayo huyu kipofu, na ndio maana mwanzo walipuuza, na ndio maana mwanzo walimnyamazisha, na ndio maana mwanzo walimuona kama si kitu mbele ya Yesu. Waliona sauti yake haina thamani, waliona kupiga kwake kelele hakuna thamani, lakini walijithamini wao wenyewe pasipo kuiona thamani ya mateso anayokutana nayo yule kipofu. Inawezekana walitamani kuona akiendelea kukaa pale barabarani. Inawezekana wao walitamani kuona akiendelea kuomba, walitamani kuona wakiendelea kuombwa na yule kipofu. Lakini alichotamani yule kipofu ni kuona anaishi maisha ya kujitegemea mwenyewe, maisha ya utafutaji yeye mwenyewe, lakini wao hawakupenda iwe hivyo, na ndio maana wakamkemea. Lakini ninampenda sana Yesu kwa sababu Yesu hakusema ngoja niende nikamwamshe. Alisema hao hao ambao wamemkemea waende wakamwamshe. Kichwa cha somo nimesema miujiza anayoifanya Yesu mbele ya maadui zako. Unajua, katika maisha haya tunayoishi, kila mmoja ana mapito yake na kila mmoja anatamani kufika viwango fulani vya maisha. Lakini katika kufika hapo, wako watu ambao wanazuia hivyo viwango vya kufika kwako. Wako watu wanazuia viwango vya baraka vyako, viwango vya baraka zako. Inawezekana kuna mahali unaomba ajira, lakini wako watu ambao wanakushika, wanakufunga ili usiajiriwe. Inawezekana kuna mahali fulani unatamani upate mume, upate mke, lakini wako watu ambao wanakufunga, wanakuzuia, wanakukemea ili usioe au usiolewe, ili usiajiriwe. Na wao ndio furaha yao kuona kwamba siku zote za maisha yako unawategemea wao. Wao ni furaha yao kuona kwamba huajiriwi ili uwategemee wao. Nami ninakwambia leo na kukutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yule Mungu, yule Kristo ambaye amebadilisha maisha ya yule kipofu hatimaye akawa ni maisha yenye kujitegemea yeye mwenyewe, akabadilishe maisha yako asubuhi ya leo, ili wale maadui ambao walikuzingira, wale maadui ambao walitamani kuona ukiishi maisha ya kuwategemea, basi wakaone baraka na neema ambazo Mungu anakwenda kukukirimia. Kama ulikuwa na maombi ya kila siku ya kutamani uinuliwe katika kazi yako, Mungu akakutazame ukainuliwe katika hiyo ajira ambayo unatamani kuajiriwa. Mungu akakuinue na kukupandisha katika cheo kazini kwako. Mungu akakujalie huyo mume na huyo mke ambaye unamtafuta. Mungu akakujalie baraka tele katikati ya huyo familia yako, katikati ya ndoa, ikiwa unatafuta mtoto, Mungu akakujalie hiyo roho ya utasa ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akafanye muujiza. Huyu Kristo aliyesimamisha msafara kwa ajili ya huyu kipofu, ninaomba asubuhi ya leo akasimamishe msafara kwa ajili yako, akasimamishe msafara wake kwa ajili ya ndoa yako, akasimamishe msafara kwa ajili ya ajira yako, akasimamishe msafara kwa ajili ya familia yako, na hatimaye kusimamisha kwake msafara, maadui wakaone baraka ambazo Mungu anakukirimia, Bwana anakutengenezea. Ninatamani na kukuomba kwamba neno hili likakutie nguvu na kukupa faraja kwamba kwa imani, kama alivyoamini yule kipofu asiyejua rangi ya Yesu, asiyejua sura ya Yesu, lakini akaamini kwamba anakwenda kupokea. Na wewe kwa imani asubuhi ya leo, ninapoingia katika maombi haya ya kukuombea habari ya Mungu kukutendea muujiza katikati ya maadui zako ambao walikuwa wakikucheka, amini ya kwamba imetimia na hayo yamekuwa yako, na Bwana aliye mwaminifu atayatenda hayo. Itazame ile imani ya kipofu na itazama na ujasiri aliyokuwa nao, na ujasiri huo huo ukawepo ndani yako asubuhi ya leo, na imani hiyo hiyo aliyokuwa nayo ivike juu yako na ndani yako asubuhi ya leo. Utauona mkono wa Mungu, utauona baraka za Mungu. Nami ninaamini ninapoingia katika maombi haya na kukuombea asubuhi ya leo, Mungu atafungua baraka zako. Mungu atafungua kuinuliwa kwako. Mungu atawaibisha wote ambao walikuwa wakikucheka. Mungu atawarudisha nyuma. Mungu atawatayarisha wale wote ambao walikuwa ni vikwazo katikati ya maisha yako. Fumba macho yako tuombe. Ikiwa upo kazini, ukiwa uko barabarani, ukiwa upo ndani ya gari, funga macho yako tuombe. Ikiwa upo nyumbani, tuombe kwa imani kabisa. Na huku tunakoendelea kuomba, tunavyoendelea kuomba, omba kile ambacho unatamani Mungu akufanyie kwa imani. Kile ambacho unahisi kabisa. Wako watu wamekudharau, wako watu wamekucheka. Omba kabisa kwa imani. Chukua nafasi hii kuomba ili Mungu akaifanye Jumatatu ya leo kuwa ni Jumatatu iliyobarikiwa maishani mwako, kuwa ni Jumatatu ya tofauti maishani mwako. Kwa jina la Yesu, amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kuliinua na kulitukuza jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya dada huyu, asante kwa ajili ya kaka huyu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo ninapoenda kuomba kwa ajili yake, ninapoenda kuomba kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu, tumejifunza kwa habari ya huyu kipofu ambaye alikuwa ameteseka kwa miaka mingi, ameteseka na kuugua, lakini ndani ya moyo wake aliamini ya kwamba uko Yesu unayeweza, uko Yesu unayeponya, uko Yesu unayeweza kubadilisha maisha ya watu. Lakini siku moja ulipopita Kristo, wako watu ambao walimkemea baada ya yeye kupaza sauti yake. Baada ya yeye kupaza sauti yake na kuomba juu ya kurehemiwa, juu ya kupatiwa uponyaji, juu ya kupatiwa msaada katika shida ambayo alikuwa nayo. Lakini watu wengi walimkemea, mikutano walimkemea, wakamuona kwamba hafai, wakamuona ya kwamba ni kipofu, wakamuona kwamba hastahili. Lakini katika kuonekana kutokustahili kwake, ndipo Bwana ulitumia hao hao maadui kuonesha kwamba wanastahili, kuonesha ya kwamba naye ni binadamu, kuonyesha kwamba naye ni mwenye kupatiwa neema ya kuona, na Bwana akapata kuona na wakamwambia ajipe moyo. Nami Mungu, asubuhi ya leo ninatangazwa neema ya kujipa moyo kwa kila mmoja ambaye ananisikia asubuhi ya leo. Wako watu wanatamani kuajiriwa, lakini wako watu wamewazuia, wako watu wamewafunga, wako watu wamefunga baraka za ajira zao. Mungu, kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo ulionipa, ninafungua neema ya kila mmoja ambaye anatafuta ajira, anahangaika na vyeti, lakini imekuwa imeshindikana, imekuwa ni shida, imekuwa ni giza, mbele haoni Bwana. Wako wengine wapo kwenye ndoa kwa muda mrefu, lakini Mungu yuko adui amefunga sehemu za uzazi wao, amefunga Bwana tumbo la mama, amefunga njia za baba, hatimaye hakuna kuzaa watoto. Mungu, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila waliokemea kutokuzaa kwao, ninafungua asubuhi ya leo kwa imani, ninafungua tumbo la mama huyo likapokee neema ya uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Yule binti ambaye anatafuta mume, anatafuta mume, yule kijana ambaye anatafuta mke, lakini imeshindikana, ziko adui, ziko nguvu za kuzimu zimemzuia, ziko nguvu za adui zimemzuia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninafungua hiyo nguvu ikanyamaze kimya kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na yule ambaye anatamani Bwana kupandishwa cheo, ana sifa zote za kupandishwa cheo, lakini bado kuna vizuizi. Wako watu wanamkemea na kumuona kwamba hafai na kupeleka taarifa mbaya kwa bosi ya kwamba huyu hafai kabisa kupandishwa cheo, huyu hafai kuwa kiongozi. Baba, kwa mamlaka yako ulionipa, ninaachilia kupandishwa kwa cheo kwa mtu huyu ambaye ananisikia asubuhi ya leo, na ndilo tamanio la moyo wake, ndiyo haja ya moyo wake. Bariki familia zao, inua Bwana familia, inua Bwana elimu zao, inua taaluma zao Bwana, kwa mamlaka ya jina la yako Yesu Kristo. Bwana, tazama yule kipofu ulipomuita alilitupa lile vazi akakufuata wewe Bwana. Wako wengine umevalishwa mavazi ya uonevu, wako wengine umevalishwa mavazi ya kutopata kibali. Kila vazi chafu ambalo wamevalishwa maishani mwao ninalivua kwa jina lako Yesu Kristo, nalivua kwa damu ya Yesu, nami nawavalisha vazi la utukufu, vazi la uungu, vazi la kimungu lililojaa kibali. Kila mahali wanapoingia wengine wanakataliwa. Hiyo roho ya kukataliwa ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, bali natangaza baraka na achilia neema za Mungu ziambatane na kila mmoja asubuhi ya leo. Bwana, tumeyaomba yote na kuamini ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na unafanya yote kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki.